Jambo la kwanza, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wote ambao wamepata nafasi ya kujaza na kupata nafasi ya kuja kupata mafunzo katika kozi mbalimbali zinazotolewa katika chuo chetu hiki cha Kirumba. Jipigieni makofi katika hilo. Sasa mimi ninayo mambo machache. Tumeonelea ya kwamba kabla hatujaenda kuanza rasmi kozi zetu ambazo kila kijana ameomba kwa nafasi yake na ameomba kozi yake, ni vyema tuje tuzungumze. Na mazungumzo hayo tafsiri yake ni kutoka na uelewa wa pamoja, lakini pia kuweza kukutana walau na lile kundi ambalo Mheshimiwa mbunge amekwenda kulifadhili liende likapate elimu. La kwanza katika hilo ilikuwa ni utaratibu mzima wa utolewaji wa fomu. Kwa hiyo niwapongeze sana wote ambao walichukua fomu katika hatua ya kwanza kuhakikisha mnakwenda kujiunga na kozi mbalimbali katika chuo chetu cha Kirumba Technical Training Center. Hongereni sana katika hatua hiyo. Na hatua ya pili sasa ambayo tuko nayo leo ni pamoja na kuwaletea ujumbe wote ambao mlijaza fomu hizi kama ambavyo zimetangazwa katika maeneo yenu. Mheshimiwa mbunge ameridhia wote kuwalipia kiasi cha ada kitakachokuwa kimebakia, na ninyi mtakwenda kulipia 100,000 tu kwa kila kijana. Na kozi hizi zitakazotolewa kama ambavyo mmeomba, tutakuwa na kozi ya umeme wa majumbani na viwandani, lakini pia tutakuwa na kozi ya umeme wa magari, lakini pia tutakuwa na kozi ya ufundi wa magari, lakini pia tutakuwa na kozi ya ufundi wa mabomba, tutakuwa tuna kozi ya utalii na uongozaji wa watalii, lakini pia tutakuwa na kozi ya mafunzo ya hoteli, tutakuwa tuna kozi ya ushonaji na kozi nyingine itakuwa ni kozi ya udereva. Kwa hiyo natambua ya kwamba mlipopatiwa hizi fomu, kila kijana amejaza kulingana na kozi ambayo anawiwa yeye kwenda kuisoma. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vijana wote ambao mmejaza kuhakikisha mnakwenda kupata elimu chini ya ufadhili wa ofisi ya mbunge chini ya Daktari Angelina Sylvester Rubara Mabula. Lakini pia ndugu zangu, jambo jingine kubwa la pili ambalo tumeitana, tunatambua ya kwamba moja kati ya changamoto kubwa tulionayo sisi kama wananchi wa jimbo letu la Ilemela ni pamoja na hali zetu zinatofautiana kiuchumi kwa kila mmoja, na sio kila mzazi ana uwezo wa kupata ada kulingana na yale matakwa ambayo yamehitajika. Kwa hiyo kupitia hilo Mheshimiwa mbunge ameenda kuguswa kuhakikisha warau, tunajua wapo vijana wetu wengi waliomaliza darasa la saba ambao wamekosa sehemu za kwenda kujishikisha, wamekosa sehemu ya kwenda kupata mwendelezo kulingana na hali ya kiuchumi. Lakini pia tunatambua wapo vijana wetu wengi ambao wamemaliza kidato cha 4 na hawana sehemu yoyote ya kwenda kujiendeleza. Lakini pia tunatambua wapo vijana wetu ambao wamemaliza kidato cha 6 ambao wanahitaji kupata kozi na fani mbalimbali. Tunatambua sekta za ajira, zipo sekta zilizo rasmi na sekta zisizo rasmi. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya, lakini pia kupitia kozi hizi ambazo moja kwa moja pia zitampa nafasi kijana za kuweza kwenda kujiajiri, lakini pia zitatoa fursa ya kijana kwenda kuajiriwa na taasisi mbalimbali za umma au taasisi binafsi. Lakini pia kozi hizi zitakwenda kutoa nafasi kwa sisi vijana wa Kitanzania kutoka jimbo letu la Ilemela kwenda kunufaika na fursa mbalimbali zinazotolewa kwa sababu tayari tutakuwa tumekwenda kupata elimu. Lakini pia jambo jingine la muhimu, tunatarajia tarehe ya 15 ya mwezi huu wa 12 tutakwenda kuanza rasmi mafunzo yetu.
Nimefurahi na nimefarijika kuwaoneni hapa mkiwa mna nia na mioyo ya kujiendeleza kuliko kubweteka kama nyumbani. Mwisho wa siku mnaitiwa kibaka, mwizi, mnachomwa moto, pengine sio mwizi, kwa sababu huko nyumbani mtu anaamua kukupa jina la nani? La mwizi, si ndio? Lakini kabla ya yote nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Angeline Sylvester Mabula. Huyu mama amekuwa ni chagizo kubwa kwa wananchi wake. Huyu mama amekuwa ni lulu kabisa kwa wananchi wake, kwa sababu hapendi kumwona mtu anahangaika na taabika bila kazi. Hana uwezo tu, lakini alitamani Ilemela yote iwe na ajira. Lakini kwa mmoja mmoja, wawili wawili, makundi makundi, anajitahidi kuwafikia. Naamini mnaona na mnasikia, kuna watu wanapewa gesi, kuna watu wanapewa vifaa vya kufanyia kazi, kuna watu wanapewa vitendea kazi, kuna bodaboda wanapewa si makoti, si vitu gani. Hii yote ni kwamba anatamani kuwaona wajasiriamali wakifanya vizuri. Sasa mmefikiwa nyinyi, Unapewa fursa ya kusoma kupata elimu ya udereva na mengineyo. Hii fursa unaiachaje? Ukipata fursa kama hii, kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu. Si wote anayekuangazia kukuona kama mtoto wa fulani naye atoke aende chuo. Kuna mwingine akikuona huko nyumbani kuanzia asubuhi mpaka usiku anafurahi. Litoto la fulani pale najisikia sana pale nimesoma lakini liko nyumbani. Uongo?
Mimi naitwa Rehema Isa Nzomkunda, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, mtaa wa Magaka, Kahama. Nimefurahi sana kwa sababu mbunge wetu ametujali, ametuona sisi wanyonge wapiga kura wake, ameona tunastahili kupata msaada kwa sababu anajua pilikapilika za kina mama na maisha magumu. Tunamshukuru sana na kikao kimeenda vizuri, watu tumeitikia, tumepata ujumbe na sisi tunamshukuru sana, tunamwombea kila la heri. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika shughuli zake na amlipe kulingana na kile anachokifanya na alichokitoa.
Naitwa Boniface Luhumbika, niko katika mtaa wa Buduku, kata ya Kahama. Mimi ni balozi. Kwa kulingana na mafundisho haya yanayoendelea hapa ambayo yanahusiana vile vile na jinsi mbunge anavyoendesha taratibu hizi, nimeona ni vitu vizuri sana vya maana, vinatusaidia vijana wengi kwenye mtaa ambao kwa sasa hivi kuna vijana wengi ambao watapata maendeleo kulingana na ajira ambazo zitatokea kutokana na mafunzo haya. Mimi kwa mtazamo wangu, haya mafunzo yangekuwa endelevu na yaendelee, ili tuendelee kupata vijana ambao ni watendakazi, ambao kila mara tutakuwa tumepunguza vijana wengi wanaokaa bila kazi mitaani. Kwa hali hiyo, ninamshukuru sana mbunge Angeline Mabula kwa jinsi anavyofanya hizi kazi katika harakati za kuwaweka vijana katika mambo ya mafunzo na ajira.
Naitwa Anaeli Yusufu Anaeli. Tumekuja hapa sisi vijana kwa baada ya kusikia wito wa Mheshimiwa mbunge kutangaza nafasi kwenye jimbo letu. Sisi vijana tumeelewa ni nguvu kazi ya taifa hili, na Mheshimiwa mbunge ameamua kutusapoti sisi vijana ili tuweze kufanikisha ndoto zetu.